Huu ndio mpira wa miguu wa kwanza kutengenezwa duniani, ulitengenezwa nchini China na kwa sasa umehifadhiwa katika jumba la makumbusho la FIFA. Inasadikika taifa la China ndiyo taifa la kwanza kuanzisha mchezo wa soka ama mpira wa miguu duniani. Miaka mingi kabla ya Kristo, mchezo nchini China ulifahamika kama suju, na sheria kama vile ukubwa wa uwanja, idadi ya wachezaji wanaocheza katika uwanja, hizi sheria zote zilitolewa katika mchezo wa suju. Vile vile uwepo wa waamuzi katika mchezo, yani referees, pia ni sheria iliyotolewa katika mchezo wa suju, na hii ni kwa mujibu wa FIFA. Na kufika karne ya 15, huu ndio ukawa mpira wa miguu wa kwanza wa ngozi uliotengenezwa na Richard Lindon akitumia ngozi ya wanyama pamoja na utumbo wa nguruwe, na kwa sasa umehifadhiwa katika jumba la FIFA la makumbusho. Lakini fahamike ya kwamba Richard Lindon hapo mwanzo alitengeneza mpira si kwa ajili ya soka, bali ilikuwa kwa ajili ya American football, lakini baadaye hii teknolojia akaitumia kutengeneza mpira wa miguu. Sasa mchezo wa soka ulisambaa vipi duniani? Ipi ndiyo timu ya kwanza ya soka duniani na ipi ilikuwa ni mechi ya kwanza duniani? Twende sawa. Miaka 1790 mchezo wa soka ukafika Uingereza na uchezaji wake ilikuwa ni holela holela, yaani watoto pamoja na vijana ndio waliokuwa wakiucheza ovyo ovyo bila sheria, hadi wasafiri wa Uingereza katika mashariki ya mbali walipokuja na sheria mpya za soka, na hapo mchezo ukaanza kuchezwa rasmi katika shule, hususan vyuo vikuu. Vyuo vya McGill pamoja na Harvard vikawa ndio vyuo vya kwanza kuunda timu za mpira wa miguu. Kwa mujibu wa FIFA duniani, mechi ya kwanza ya kitaalamu ya mpira wa miguu ilichezwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1874 kati ya chuo cha McGill pamoja na Harvard. Na kwa kipindi hicho hakukuwa na sheria ya penalty. Basi baada ya kutoka sare siku ya pili yake tarehe 15 wakarudia tena mechi hii. Na baada ya mechi kumalizika wakaitangaza timu ya kwanza ya mpira wa miguu duniani, Sheffield FC, baada ya kukusanya wachezaji walioanza kujiorganize tangu 1857, na ndio maana katika nembo yao wakaandika mwaka 1857 ukawa ndio mwanzo wa timu yao. Au kupita muda ikaundwa Partizan FC, na huu ndio ukawa mwanzo wa kuunda klabu nyingi zaidi za soka duniani, hali iliyopelekea kuanzisha ligi ya kwanza iliyohusisha League 1, League 2 pamoja na Championship, na wakati huu haikufahamika kama England Premier League bali ilifahamika kama First Division. Na hili ndo likawa kombe la ligi ya Uingereza wakati huo, mpaka baadaye lilipokuja kubadilishwa na kuletwa hili jipya la Premier League. 875 wakaanzisha michuano ya FA na timu ya London Wanderers ikawa ndio timu ya kwanza kuchukua kombe la mashindano hayo. Hivyo mechi za kitaalamu pamoja na timu maalumu zilianza kuundwa tangu miaka 1820. Na wakati huo mpira ulichezwa pasi na wachezaji kuvaa jezi, watu walivaa hovyo hovyo mpaka 1892 wachezaji walipoanza kuvaa jezi rasmi. Hizi jezi hazikuwa na namba wala jina mgongoni mpaka ilipofika mwaka 1896 timu ya Nelson Football Club ndio ikawa timu ya kwanza duniani kuvaa jezi yenye namba na majina, na toka hapo timu nyingi zikawa zinavaa jezi zenye namba na majina. Na waliita vazi hilo jezi kwa sababu lilitengenezwa katika mji uliofahamika kama Jezi katika kisiwa kimoja huko Uingereza. Na 1900 utamaduni wa soka ukawa umesambaa duniani kote, na rasmi mwaka 1900.